Haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika 20, tutaruka 20. Paulo ni kama alirudilia rudilia yale maneno kutaka kumkaza mtumishi na huyu mwana wake wa imani Timotheo, kwa sababu ni kitu kibaya sana wakati mtu anaamini Kristo, anamwamini Mungu, alafu mtu mwingine ambaye anajidai kwamba yeye ni mwamini anakuja kuleta injili ya kupinga Kristo kwa waumini ndani ya lile kanisa. Hilo jambo linakuwa ni kosa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma mstari wake wa 20, neno la Mungu linasema kwanza akasema kwamba mwanangu Timotheo, 18, tuanze 18. Anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Huyu Timotheo alitabiriwa, alipewa maneno ya unabii kwa ajili ya huduma yake. Manabii walitabiri kwamba huyu mtu atakuwa ni mtumishi wa Mungu na wakamtabiria karama yake huyu Timotheo. Umeona? Akasema kwamba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. 19, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo, Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao, ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme nini? Paulo anataka kutufundisha nini? Ndugu yangu unayenisikiliza, siku za mwisho imani ni nyingi, ha? Imani ni nyingi na mafundisho ni mengi. Ukisoma sura ya 4, Paulo tena narudilia kusema kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na mafundisho mengi mapotovu na watu watasikiliza mafundisho ya kimashetani. Umeona? Paulo anataka kutufundisha kwamba unaye muamini Kristo, sikilia imani yako ile ile aliyoweka misingi Paulo, walioweka misingi wanafunzi wa Yesu. Simama na imani ya Kristo Yesu. Akija mtu mwingine kumhubiri Kristo mwingine tofauti na huyu wa Biblia aliyemwacha na mhubiri Paulo, huyo mtu usimkubali. Mafundisho ni mengi siku za mwisho. Ndio kwa maana tunao manabii, ha? Umeona? Tunao manabii wengi, manabii wengi sana wa uongo wanatuletea mafundisho mengi. Manabii wengi sana wa mafuta wanatuletea mafundisho mengi. Hao manabii ndio kwa maana unakuta wanapenda pesa, ha? Wanapenda pesa, wanapenda kutajirika. Wanafundisha watu jinsi gani ya kufanya nini, jinsi gani ya kutajirika. Awalete watu katika msalaba wa Kristo, awalete watu katika toba. Paulo amesema kwamba tujiepushe na watu kama hao, tujiepushe na mafundisho kama hayo. Unayenitazama, unayenisikiliza muda huu na wakati huu, neno la Mungu linasema kwamba ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Timotheo sura ya 2 inasema kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ambaye ni mwanadamu Kristo Yesu. Ha? Mafundisho ni mengi. Kuna watu ambao wanamuomba Mungu wakisema kwamba wakipitia kwa Mama Mtakatifu, wanamuita wao Mama Mtakatifu Maria. Umeona? Hayo ni mafundisho. Hao ndio watu ambao Paulo aliacha anamuhusia Timotheo pia ajitenge na watu hao ambao wanaleta mafundisho. Kama neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Kwa nini sasa sisi tumweke mtu katikati ya wanadamu na Mungu? Tumweke huyu Maria. Watu wengi wanamuomba Maria ili kwamba maombi yao yafike mbinguni. Mama Maria, utuombee sisi wakosefu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia sisi katika kuomba, maana wanadamu hawajui kuomba, na Kristo Yesu anakaa mkono wa kuume wa Mungu kutuombea. Na Paulo anasema kwamba mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu yuko hapa katikati, ni Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, hata kama wewe ni wa imani hata ya Kikatoliki, ujue kwamba umepokea yale mafundisho ambayo Paulo alikuwa anamuonya Timotheo kwa ajili ya watu kama hao. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ukisoma inasema kwamba ukisoma katika kitabu cha hicho hicho cha Timotheo sura yake ya 16 utaona tena Paulo mstari wake wa 16, 4:16, utaona tena Paulo anarudilia yale yale maneno. Kwa nini? Kwa sababu ni kutia kila Mkristo nguvu ya kusimama na kile alichokiamini na imani ya Kristo Yesu. Inawezekana hapo ulipo ulifundishwa kuhusu Kristo, lakini kuna mtu alikufundisha tofauti. Labda mwalimu wako alikufundisha tofauti. Lakini kama mwalimu wako au mhubiri wako ama mchungaji wako alikufundisha kitu ambacho kiko sawasawa na neno la Mungu, Paulo anasema kwamba ushikilie imani yako. Lakini weka maswali wakati ambapo umefundishwa na mtu mwingine, na mtu au mwalimu wako kitu ambacho kiko tofauti na Biblia. Ukisoma 16 inasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na ya wale wakusikiao pia. Paulo anasema kwamba jitunze nafsi yako. Sisi ambao tunamwamini Kristo tunatoka tunakwenda tunahubiri watu. Sisi ambao tunawahubiri, tunatoa neno la Mungu, tunahubiria watu neno la Mungu. Paulo anasema tudumu katika hayo maneno tunayohubiri. Tudumu, tutunze nafsi zetu, tudumu katika hayo maneno. Sawa, katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo nitajiokoa nafsi yangu ikiwa ninadumu katika hayo maneno ninayohubiri, na kuokoa nafsi za wale wengine ambao wanasikia. Ukisoma katika 20 nasema wale wadumuo 5:20, wale wadumuo kutenda zambi, wale wadumuo kutenda zambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Umeona, Paulo anampa Timotheo mamlaka na nafasi na uweza wa kukemea. Paulo amejua kwamba mtu akileta injili ambayo inampinga Kristo, huyo mtu ni lazima akemewe mbele ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa anaharibu masikio, atakuwa anaharibu imani ya wale watu wengine ambao wanamsikiliza. Sasa tatizo ni hii YouTube channel. Hii YouTube ambayo tuko nayo, watu wengi wanahubiri lakini wanaleta imani tofauti na ile ambayo Yesu Kristo aliacha hapa chini ya mbingu na ile ambayo wanafunzi na kina Paulo walihubiri. Ndio kwa maana Paulo alimpatia Timotheo nafasi ya kuwakemea. Kwa hiyo sio vibaya mtu kumkemea mtu ambaye anafundisha injili, anamleta Mungu mwingine tofauti na Kristo Yesu. Inaruhusiwa kumkemea mbele ya watu wote na kumtaja jina. Na ndio kwa maana unaona hata mimi ninaposimama hapa huwa ninasema majina ya watumishi wa moja. Kwa nini? Ya wahubiri wengine ninasema majina yao. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wanaleta injili tofauti na ile ya Kristo. Kwa hiyo sasa bora hao watu tuwataje ili kwamba wengine watakaosikia wasifuatane nao. Anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Paulo anamwambia Timotheo asitumie madaraka kwa upendeleo, asifanye neno lolote kwa upendeleo, asipendelee cheo, Asione kwa sababu huyu ni mzee, ni mtu mzima, ni mkubwa, amekosa, ameleta fundisho potovu tofauti na la Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ya heshima nyingi asimkemee wala asimsemi, hapana. Ama asichukue rushwa ili kwamba hapane cheo, hapana. Ndio kwa maana kule chini ukisoma Utakuta Paulo anamwambia Timotheo kwamba usiwe haraka kuwekea watu mikono.